Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni ndugu wenu yule yule, ndugu Stephen Chemaswet. Nimefurahi Mungu ameniwezesha tena kuja kuwasalimia. Amina. Nafikiri mnafurahia. Zaidi ya yote nimeongezea nyinyi mgeni mwingine na nitaendelea kuwaletea wengi zaidi. Amina. Sitakuwa na mengi ila tunataka tu tuwape salamu alafu tumwachie ndugu wetu aweze kuwa na neno ambalo alitaka kutufundisha leo, vile Mungu atamjalia. Nataka niseme ndugu, unaona hapo? Si ni nyumbani? Sasa wasiwasi ya nini? Si unaona hapa? Kwa hivyo hakuna wasiwasi. Sisi tumekuwa hapa muda mrefu, kwa hivyo tunakuambia hakuna wasiwasi. Mradi unatembea na mjumbe hawana maneno. Wakati unatoka kwa mjumbe, hata mimi nitakuwa na wasiwasi na wewe. Mungu awabariki sana. Natumai wandugu ambao mnatembea nao ni wandugu wazuri. Tangu nilipokuja na wandugu wale mpaka sasa, mpaka wakati huu, si ni baraka peke yake. Kwa hivyo tunataka tuendelee hivyo. Mungu atusaidie, tujitayarishe kumuongoja. Anakaribia sana kukuja, anakaribia sana. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila tu nataka niseme nimetoka nyumbani na kanisa langu niliwafahamisha na baadhi ya wandugu kina Brother Masiti, kina Brother Elijah B, wote kwa jumla walinipa salamu. Amina, na walipenda tuweze kuja pamoja, lakini kwa sababu ya uharaka tukasema wacha tuje watatu, na bado tutazidi kuja mahali hapa. Mmezipokea salamu? Isipokuwa pia natamani nyinyi mkuje kwetu. Ndugu Mugisha amekuja kwetu, ndugu Martin amekuja kwetu. Sisi hatukuli watu, sisi ni watu kama nyinyi. Kwa hivyo Mungu akiwajalia tembea, mje kwetu mtuangalie na sisi. Sisi pia tuwe na uzito wa kupokea wageni, tunapenda wageni. Amina. Mungu awabariki sana. Salamu hizo mmezipokea. Nataka nimkaribishe ndugu wangu Brother Matthew aweze kusema mawili, alafu tusikize nini? Tusikize neno. Bwana wetu asifiwe sana. Neno ndio itatufanya tuwe hai. Neno ndio itaondoa uongo katikatini mwetu. Neno litatuponya kwa magonjwa yetu. Neno litaleta amani kwa manyumba yetu. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo tunatarajia tutasikia neno kutoka kwa ndugu wetu akifungua mkutano wetu. Na kabla hiyo nataka niwashukuru sana kwa kuweza kuacha shughuli zenu na kukuja kanisani hapa. Jambo hilo tu nawashukuru na nasema Mungu wangu aweze kuwabariki. Amina. Nashukuru kwa jambo hilo. Brother Matthew, karibu kabla sijaalika ndugu wetu.
Bwana wetu awabariki sana. Mimi niko na furaha nikiwa mbele yenu, kama vile mtumishi wa Mungu ameniita Brother Matthew, unaongezea njogu ama kwa kikwenu mnasema njovu, si ni kweli? Kwa hivyo hiyo ni njovu tu, na niko na furaha tena kuwa mbele yenu tena kwa kujikakamua kwenu kuweza kuja katika mkutano. Sana sana mikutano ya aina hii haipatikani. Hata ukisikia sisi tunakuja hapa makanisani mwetu pia shida iko, unaweza kuita watu juu kazi shughuli ni mingi, wanakosa kuja. Lakini mkipanga unaona kuna wale ambao wameamua kwa mioyo yao kumtumikia Mungu na wanakuja pale katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo hiyo ni furaha kubwa wakati tuko kwa shughuli ya Bwana, na yeye anabaki kushughulika na mambo yetu. Kwa sababu Mungu aliahidi ya kwamba unajua hakuna kazi kubwa Bwana anastahili ufanye hapa duniani. Nyinyi mnaweza kufikiria ulikuja hapa kusomesha watoto. Hapana.
Kulingana na maandiko, hakuna mtu alitumwa hapa akuja kufanya kazi mingi. Shughuli hakuna. Shughuli ni ya kukaa chini na kusikiza Mungu peke yake. Si mnakumbuka Lazaro aliaga dunia? Alafu Yesu akaenda kwake. Si ni kweli? Pale mlangoni akakutana na nani? Na Miriam. Aha. Alafu alikuwa anaitwa Mary. Alafu kukawa na dada yake mwingine alikuwa anaitwa Martha. Sasa mmoja wa hawa alienda kushughulika kupikia mgeni. Mnafikiri kupikia mgeni ni sio kitu mzuri? Si ni kitu mzuri, si ni jambo mzuri? Mwingine akachagua kukaa hapo miguuni mwa Yesu. Sasa huyu mwingine akasema, mbona wewe unakaa hapo kwa miguuni mwa Yesu na unapikia tena? Kusaidia mimi kule. Haya, na Yesu akamwambia, sikiza mama.
Yes.
Mwenye amechagua mahali pazuri ni huyu amekaa hapa katika miguu yangu hapa.
Amen.
Na hawezi kunyimwa hiyo nafasi.
Oui.
Hawezi kunyimwa hiyo nafasi. Kukaa karibu na nani?
Yes.
Hiyo ndio jukumu kubwa sana duniani.
Amen.
Kukaa karibu na yeye na kusikiza yeye peke yake. Haya mengine yote tutazidiziwa. Bwana tuwabariki sana.
Amen.
Sijakuja kuhubiri. Mimi si malaika wa leo. Malaika ya leo iko pale amekaa chini na ngojea, si ni kweli? Kwa hivyo tuachilie malaika wa leo akuje afanye kazi yake, lakini tawaletea salamu za kanisa. Nilikuwa na salamu za kanisa kule kwetu Kirinyaga, na mke wangu pia alinituma na salamu, asema nikifika hapa niwasalimie. Pia tumepitia huko Bugiri kwa wandugu na wadada, tukaweza kuwahubiria Jumapili, pia walituma na salamu. Kwa hivyo natumai mmezipokea zote. Bwana awabariki sana na wazidizie kwa kujikakamua na kupata nafasi ya kuja mbele zake. Wacha tuachilie malaika mwenye kwa zamu leo afanye kazi yake. Bwana awabariki sana. Nitapata nafasi, siwezi kuwa nimetembea bure. Naweza kuwa kuna kitu kidogo tutakula pamoja, si ni kweli? Bwana awabariki sana.
Amen. Mungu awabariki. Kwa hivyo tuna ndugu yetu nafikiri atajitambulisha wakati anaingia hapa mbele. Nimemwambia akuwe huru, hapa ni nyumbani. Mradi unashika ujumbe wa Brother Branham, hapa hamna shida. Kwa hivyo vile utakavyosoma ujumbe wa Brother Branham, hawa ni wana wa Brother Branham. Kwa hivyo watasikia. Kwa hivyo pia kanisa, ningependa kusema ni mzuri pia mfahamu kuna swali ambazo tulikuwa nazo na wandugu walipenda sana tuje tujibu kuhusu ujumbe huu, sababu ujumbe huu umetafsiriwa kwa njia mingi na watu wengi. Kuna watu wametafsiri ujumbe huu wanasema unaweza kuoa bibi ya mtu, na wako tu kwa ujumbe huu. Kuna watu wanasema Brother Branham ni Mungu, wako hapa. Lakini sasa ni mzuri sisi kusikia kwa sauti ya mwenyewe. Huyo nani mjuu? Yeye ndiye aliyepewa kuleta ukweli huu. Hawakupewa mimi, hawakupewa wewe, yeye ndio alipewa. Kwa hivyo ukiwa kwa jengo kama hili ya maskani ya Brother Branham, lazima ukubali kuwa mke. Yaani kukubali kutii kile mjumbe anafanyaje, anasema. Bwana yetu asifiwe sana. Na tukifanya hivyo Mungu atatubariki. Pengine ndugu natumai atakuja kuzungumzia mambo ya mihuri na ngurumo. Utasema kwa nini huyu ndugu mgeni amekuja na anaanza kuzungumza mambo haya? Ni mimi ndio nilimuomba nikasema tutembee pamoja, tuna maswali hii na hii na hii, na yeye ni mzuri kuliko mimi kwa kujibu. Mimi ni mtu ya para para para, kama mnanijua. Mimi sio mtu wa kufuata maneno. Tapiga na piga na mnaruka pale. Na mimi naenda. Namaliza kazi yangu. Nikipewa dakika 30, mimi naweza maliza ujumbe wangu. Lakini kina Matthew watakumwambia nataka wiki 3. Kwa sababu watu wamejaliwa kufanyaje? Kufundisha. Sisi zote sio sawa, mimi sio mwalimu. Kwa hivyo mimi siwezi kufanya bora kuliko hawa wenyewe. Brother Matthew akishika ujumbe kama kuhusu juzi alitushikia Mother Days, unaona vile inakuja. Anaileta kabisa. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo tunashukuru Mungu yeye akiwa wapi?
Katikati ni mwetu. Kwa hivyo tuna ndugu wetu mpendwa pia tumetuma hapa. Kuna hili jambo inasumbua watu na tunataka kusikia kutoka kwake. Yeye mwenyewe nabii aseme. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa sababu kila mtu akisema hiyo nyumba itakuwa namna gani? Bibi anasema yake, bwana anasema yake, hiyo itakuwa nyumba kweli? Tuna mume mmoja ambaye ndiyo Kristo na tuna yule mjumbe mmoja ambaye ndiyo William Marion Branham. Vile atakavyosema ndugu yangu, ukitaka kufaulu, kwa sababu yeye ndiye atakayesimama katika lile mlango. Kila mjumbe atasimama na watu wake. Kwa hivyo vile atakavyosema, ukikaa naye siku hiyo utaingia. Lakini ukianza mambo yako utakutana naye barabarani. Kwa hivyo jamani, nafikiri mtamkaribisha ndugu, na ninajua hata toka nje ya ujumbe. Akitoka nje ya ujumbe, hata mimi nikiwa hapo, mimi pia nitakuwa na maswali juu yake. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa sababu inasemekana tusikie kwa sauti ya mtu mumo, naye ndio William Marion Branham. Msisikie kutoka kwangu. Bwana wetu asifiwe sana. Ni mtu mmoja ndiye aliyeenda mlimani. Ni mtu mmoja ndiye aliyeleta siri. Siri zikafunuliwa ambayo ulimwengu wote hawakuwa wanatambua. Bwana wetu asifiwe sana. Huyo ni William Marion. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaishi katika wakati ambapo siri zote zimefanyaje? Zimefunuliwa. Siri ambazo ziliahidiwa kanisa kuzipokea. Bwana wetu asifiwe sana. Lakini siri ya kufa kwako imefunuliwa?
Haijulikani.
Hiyo iko na Mungu. Siri ya kuja kwake, nani anajua tarehe yake?
Haijulikani. Hakuna.
Lakini siri ambazo zilifunuliwa ni zile tulipaswa tujue ya kwamba Mungu sio tatu. Iko watu hapa nje wanahubiri Mungu ni tatu. Mungu akatumanisha nabii kutufundisha kwamba Mungu sio tatu. Mungu ni nini?
Yesu Kristo.
Siri ya uzao wa nyoka hatungejua. Ni siri, hatungejua.
Amen.
Kama ingekuwa Brother Branham hatungejua ya kwamba kulikuwa na mnyama kama mtu, naye huyo mnyama akadanganya mke wa nani? Wa Adamu. Wakatoliki walitufundisha namna gani? Ati walikula matunda. Mama mmoja akatuchekesha juzi kule Kenya kwenye matanga, akasema, unajua sisi wanawake ni watu wa kuomba msamaha haraka, lakini mwanaume haombi msamaha haraka. Hiyo ndio kwa sababu matunda ilimbaki hapa kwa koo, lakini yetu ilienda. Tukacheka. Yaani ukisikiza unaweza fikiri ni kweli, lakini nabii wetu alituambia sio matunda ilibaki kwa koo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alituambia ni tendo la kuenda na mke wa mtu mwingine ndio iliyotendeka, na ndio ikaleta dhambi mpaka leo. Hiyo ndio kwa sababu tumekuja pamoja kung'ang'ania siku moja turudi kwa baba yetu. Bwana wetu asifiwe sana. Bwana akitujalia tuna mengi sana sana ambayo Mungu atatujalia. Watumishi wa Mungu wana maneno, na mimi najua tutamaliza tena, tutaiachia tu tena katikati. Kile naomba tuchunge masaa na Mungu atatenda yale mengine yote. Alisema munitangulisheni mimi kwanza. Yule Elia akaambia nini mama ule, nipikie mimi kwa na alipompikia ile pipa ilikauka kweli?
Kwanza. Hapana.
Mtangulisheni Mungu wa dada vile mnatangulisha. Tangulisha Mungu. Vita ni vikubwa, hatutaweza isipokuwa Bwana afanyaje? Atuwezeshe. Hatutaweza. Hatutaweza kufanya jambo lolote isipokuwa Bwana atupambanie. Na Mungu ametulinda tangu mwaka hiyo yote, tumekuwa pamoja. Mungu ametupigania kanisa hili. Kama kulikuwa na magonjwa kidogo, tumegonjwa na tumepona. Mungu yuko katikati mwetu. Mungu akikufanyia kitu kidogo, shukuru. Kidogo hiyo, shukuru. Ambia Mungu aliniponya. Mwingine anasema kwa homa tu peke yako unakuja tangazia sisi. Kwa mimi natangaza Mungu ni Mungu anayependa sifa na kuheshimiwa. Chochote atakufanyia, mwambie asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mengi ya kusema, lakini nataka tumwachie ndugu.
Aanzishe huduma yake. Pengine nilikuwa nasema utauliza kwa nini yeye ni mgeni anakuja kuhubiri nini hapa mihuri na mangurumo. Mimi ndio nilimwambia tutembee pamoja na akuje atusomeshe kulingana na ujumbe wa wakati. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi na yeye, ni ndugu wetu, tunaishi naye muda mrefu na ana uwezo kutoka kwa neno la Mungu, kutoka kwa kipawa ambacho alicho nacho, akufanye uelewe safari hii. Mungu abariki sana. Kwa hivyo sitaki kwenda sana, najua mtumishi wa Mungu amevumilia sana, lakini najua alikuwa akibarikiwa na nyimbo safi safi sana. Na pia naomba kama kuna mtu wa kuchukuanga picha pale, brother, chukuanga picha alafu unanitumia. Alafu sisi pia tuwatumie wale, tuwaambie kweli tulikuwa Kongo. Mara nyingi tunasema tumetoka wapi, wanasema bwana sasa ushahidi iko wapi? Bwana wetu asio sana. Ndio nilikuwa nasema siku nyingine tukikuja hapa hata tuchukue mandege wamejaa hapa wengi. Chukuliwe wengine iende Kenya. Sitakuwa ni sawa? Ama mnatakaje? Bwana wetu asiwe sana. Tutakuja siku nyingine na vijana wachukue hizi ndege nzuri nzuri wapeleke pia Kenya. Na zingine watatoka huko, nyinyi pia mkuja huko mtachukua zingine mpeleke Kongo. Kongo shamba ni kubwa sana. Tutawaambia shamba kubwa iko Kongo. Na amani si tuliombea. Wacha kuona haya, wacha kuona mambo ambayo yanatendeka sasa hivi na unakufa moyo. Tuliomba na mambo yameisha. Kwani mvua yakiisha yanakoma tu hivi? Si inaenda ikipungua pole pole mpaka inaisha. Watu watakufa, watu watafanya, lakini dakika ya mwisho. Lakini msitarajie amani duniani. Najua hiyo mimi nimesema tu kama mwanadamu, lakini maandiko nasema msitarajie amani duniani mpaka wakati Kristo atafanyaje? Atakuja. Akasema hakuna amani. Ile kidogo utapata we meza meza hivi. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, na tunataka wadada mtamuimbia ndugu wimbo mzuri, tumkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kuwasalimia na aweke msingi wa somo ambalo ako nalo. Nafikiri Mungu akimjalia atatusomesha na tutabarikiwa. Ni mzuri kujua ni kitu gani Mungu anafanya leo. Bwana wetu asifiwe sana. Lazima utambue siku na ujumbe wa sio kukaa tu hivi. Lazima tujue ni kitu gani Mungu anafanya leo. Kesho Mungu anafanya nini? Kesho kutwa atafanya nini? Kuna watu wanasema tuko millennium. Unaambie millennium yako ama ya ile ya Yesu? Sababu ya Yesu alisema tutatoka dunia hii, tutanyakuliwa, tutaenda karamu ya mwaka 3.5, tutoka hapo kutakuwa na hiyo vita ya kumaliza dunia, ndio watu waende wapi? Millennium. Na huyu anasema hapo millennium. Sasa hii millennium ni ya Wakongomani ama ni ya Mungu? Kwa sababu ya Mungu tuna maelezo yake. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo wacha tuamke tumkaribishe mtumishi wa Mungu kwa furaha na nderemo, ili Mungu wetu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Yakobo aweze kuteremka kupitia kwa neno lake, aweze kutubariki kwa siku ya leo ama jioni ya leo. Amina.
Basi Bwana wabariki. Nitahubiri kwa Kiswahili. Mimi si mzuri kwa Kiingereza, ingawa nasikia kidogo kidogo, lakini nitahubiri kwa Kiswahili. Ingawaje nimekuja hapa kwa muda kidogo, lakini nafikiri mtapata hicho Kiswahili changu.
Amen.
Asante. Kwa hivyo mimi ndugu wenu ambaye nimesimama mbele zenu, kwa majina naitwa Patrick Wafula Munywanywa, natoka Kenya. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja huku. Ni mbali sana. Nilisafiri nikachoka kwa gari. Nilikuwa sijazoea kusafiri mbali. Ndugu yangu ndiye amekuwa msafiri, anatembea huko. Wakati mwingine anakuja ananiambia, ndugu yangu, si tutembee? Mwambia bwana, lakini kutembea, ngoja tutatembea. Ngoja kwanza. Juzi alisema hapana, wewe leo tunaondoka bwana. Nikasema twende. Na safari ndefu. Ningependa kuwashukuru sana. Kwanza ningependa kushukuru watumishi wa Mungu ambao mumesimama hapa kwa hali kama hii. Kuna kitu kimoja wapenzi, ambacho baada ya kuingia hapa kimenifanya nikakuwa na huzuni kidogo, kwa sababu tuko katika miili, ile hali ambayo mnapitia. Wapendwa, nasema pole pole sana wadada, na najua si rahisi, ni shida mtu kuacha boma lako kuenda kuishi kwingine, brother sister, yani ni kitu uchungu, ni kitu mzito. Lakini sasa naona mumekuwa na bidii kwa kazi ya Mungu. Kuna watu wako katika manyumba yao wanakaa vizuri, wanakula vizuri, hawana stress, lakini sasa anashindwa kumwabudu Mungu. Lakini hii hali yote ndugu zangu, na mmesimama hivi na unajua, nimekuja hapo nikafika nikauliza ndugu, hii kanisa ya Walihaya? Akasema hapana. Akasema ngoja uingie ndani. Sasa nilipoingia ndani kwa si hapa ni nyumbani. Nikafurahi. Nataka kusema Mungu atawabariki kwa kile mmefanya. Licha ya shida ambayo mnapitia, lakini mmesimama na neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Nilipotoka nyumbani, mimi nina mke, nina watoto, nina wajukuu pamoja na kanisa kwa kule walituma salamu. Ingawaje mna hali nzito, lakini ninapenda ya kwamba ndugu zangu, wakati mwingine hasa najua ya kwamba ni vigumu saa zingine kusafiri nyinyi wote kanisa, lakini kama Mungu ameweka mkono mnaweza. Isipokuwa kabla ya hapo ninahitaji wahubiri mtembee, mtutembelee huko, sababu mtakuja kutusaidia. Hii kazi tunasaidia, tunasaidiana. Wakati huu utakusaidia, ule wakati utanisaidia. Mungu awabariki sana. Hatungependa kupoteza muda kwa sababu lengo letu kubwa kuja hapa ni kusikia neno la Mungu. Sawa sawa. Na kwa vile nimeweza kuandika hapo, hilo ndilo somo nataka kuzungumzia. Nimeweka aina mbili ya ngurumo. Kwa Kiingereza inaweza kuwa two sets of thunders. Mungu awabariki sana. Tunataka leo tujue hizi aina mbili ya ngurumo ni gani, na pia nabii amesema hivyo ama hapana. Mungu awabariki sana. Sababu hii kitu cha ngurumo imesumbua, imefunuliwa bado kufunuliwa, imefunuliwa bado kufunuliwa. Gani? Mungu awabariki sana. Na tunataka nabii aseme, sio mimi. Nataka nabii aseme, sababu kabla ya nabii sisi hatukujua chochote. Yeye ndiye alikuja akafungua macho yetu. Sasa tunataka tuone alipoenda mbele za huyo akinena na yeye pale mlimani alimpa nini? Hiyo ndio tunataka. Bwana awabariki sana. Kwa hivyo tusipoteze wakati, ningependa tusimame na tusome maandiko katika Ufunuo mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi 7, alafu pia tutaenda Ufunuo mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi 7. Revelation chapter 5 verse 1 to 7, then Revelation chapter 10 verse 1 to 7. Aha. Ufunuo, tutaanza na Ufunuo 5 mstari wa kwanza mpaka 5 mpaka 7, samahani. Nafikiri mmepata vizuri.
Tasoma Ufunuo 5:1 hadi 7 katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amina.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye yule aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kukivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katika ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Amen.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Hapo hapo tu.
Amen.
Amen.
Ufunuo wa Yohane 10 mstari wa kwanza na 7.
Enda Ufunuo 10:1 hadi 7. Yes.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, miguu yake kama nguzo za moto, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo, na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo na nchi. Aliziumba mbingu na nchi na vitu vilivyomo na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapojulishwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii.
Amina. Praise God. Mungu awabariki sana. Kabla hatujakaa, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati huwa jioni ambapo tena kwa mara nyingine tuko mbele zako. Baba, sisi ni wanadamu chini ya jua. Mungu wetu, tunahitaji kusikia kutoka kwako. Twaona ya kwamba hicho kitabu kilipokuwa katika mikono cha yule aliyeketi katika kiti cha enzi, hakukuwa na yeyote ambaye alistahili kukichukua. Hakuna mwanadamu, hakuna mhubiri, hakuna yeyote. Lakini ilichukua mwanakondoo ambaye alistahili, kwa sababu alikuja akapigana na akashinda.
Amina.
Yeye peke yake ndiye alichukua kitabu na kukifungua. Na mara hii Baba, tuko mbele zako.
Ndiyo Bwana.
Mungu, nikiwa mwanadamu niko mbele ya watoto wako, sina langu nitakalowapa Baba. Mungu, nahitaji wewe mwenyewe jinsi ulivyoifungua kitabu hicho Baba, wape hiyo, kwa sababu sisi zote tunategemea kutoka kwako. E Mungu wa mbinguni, najua unatupenda Na utatupa Mungu wetu. Asante Baba, naamini kwamba umetusikia. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Thank you Lord Jesus. Bwana wabariki sana. Nafikiri nimeandika pale aina mbili ya ngurumo. Pengine ningeandika mihuri na ngurumo, lakini najua hiyo inaeleweka.
Naeleweka sana.
Hiyo haina shida kwa sababu ukisema muhuri na ngurumo inaeleweka, lakini kuna shida mahali pa ngurumo hapo.
Naeleweka.
Tunahitaji kuona nabii anasema nini, kwa sababu ningependa kuambia kwamba ndugu zangu, hili neno ni la Mungu. Unakumbuka Yohana alikuwa nabii na alikuwa pale, lakini wakati ambapo aliona hicho kitabu, yule aliyeketi, yani Mungu amekishika na hakuna mtu aliyestahili, ilibidi alie, sababu alijua sasa hakuna namna, sababu hicho kitabu kilikuwa kimeshika majina ya watoto wa Mungu. Sasa kama hakingefunguliwa, ndugu zangu, ingekuwa shida, tungekwisha. Kuna vile tungefanya, sababu ilibidi kuwe na mwenye anachukua kitabu aweze kukifungua, aite majina ya watoto wa Mungu. Yohana akasema sasa hii itakuwaje jamani? Lakini alipoanza kulia, yule mzee akamwambia, bwana, ngoja kidogo, ngojea, ngojea bwana, hakuna kuangamia, kuna mwenye ameshinda. Yule alijitokeza akaenda, aling'ang'ana bwana. Hey, hata kina Petero mara ya kwanza wakasema, bwana, tutakufa na wewe, kile kitakumalizana na sisi. Akamwambia, bwana, wewe hujui chenye unasema, jogoo itawika mara tatu utatoroka, utanikana bwana. Lakini Petero aliona mimi na Mwokozi wangu. Lakini wakati mambo iliwaka, ilipofika mahali sasa Yesu anapelekwa. Wakati alipelekwa akafungwa mahali ambapo walianza kumcharaza viboko. Hiyo mijeledi ambayo ilikuwa inararua nguo na kufika kwa nyama na kurarua paka Petero akaona hapa pana bwana. Mwenye alikuwa akitembea forward march ikawa ya kuna wakati ndugu zangu mambo inawaka, na hapo ndio wokovu wetu utaonekana.
Amen.
Mungu awabariki sana. So yeye alikuja, alikubali yote, akateswa mpaka kutoa uhai wake. Ilikuwa ni kukununua wewe na mimi, na ni yeye peke yake ndiyo tutamtegemea, hatutategemea mwanadamu. Na kuna kitu ningependa kuwaonya wapendwa, tuna ujumbe wa ndugu William Marion Branham. Hii mambo ya kuweka mawazo juu ya sisi wa huduma, toa toa kabisa. Mimi nikiwa hapa, mhuduma yote akiwa hapa, akuonyeshe kile nabii alisema, sio yeye anasema, akuonyeshe. Kama pengine inakuchanganya, unajua kuna mahali pengine pako technical. Hili neno haliko tu rahisi vile tunavyodhani. Kuna sehemu zingine ziko ngumu kidogo, na wakati unaona inakuwa ngumu, using'ang'ane nayo, usipige teke. Sababu siku nyingine Paulo aliambiwa, bwana, wewe usipige kichokoo teke bwana, wewe utaumia. Neno la Mungu huwezi kupambana nalo, huwezi kulikataa. Hata nabii alisema ukisoma ujumbe mahali na huwezi kuelewa, usianze kung'ang'ana.
Hapana.
Weka chini, piga magoti, ambia Mungu. God will come down. Yule Mungu aliyekuwa na ndugu Branham angali hai mpaka sasa na anakusaidia. Lakini shida ni kwamba watu tunataka twende haraka. Ndugu fulani alisema, sijui mhubiri fulani alisema.
Basi.
Hiyo kitu nabii alituonya.
Amen.
Alisema kwamba tusikie toka katika ujumbe. Stay with the tape teachings. Kaa na yale mafundisho ya tape.
Ya kanda.
Kile kanda imenena tosha. Kuongeza hapana, kuondoa kama sijui ninawacha.
Amina.
Na wakati mwingine tunaweza tofautiana wapenzi, wacha niwaambie, watoto hawazaliwi mara moja. Hata ukiuliza mama hapa, wana watoto wanazaliwa tu wote mara moja hivyo? Hapana, huyu atazaliwa mwaka hii, ile mwaka ingine mwingine, ile mwaka ingine, watakujanga pole pole, alafu baadaye wanakuwa familia. Si namna hivyo? Sasa Pengine ndugu, bado haijafika wakati wa kuzaliwa. Unataka kulazimisha. Unajua hata mama akiwa na mimba, ukiona iko kubwa, hata unauliza mai, tena si imefika miezi 9? Si saa mtoto. Sasa miezi 9 ndio. Ati ikifika tu miezi 9 asaye tu. Iko sana dakika na wakati wake. Wacha tu yenyewe itakuja yenyewe. Hapana finya finya. Wacha tu yenyewe itaanza tu huko ndani. Kutoka nje. Praise God. Sasa kama tumetofautiana, please, please, nabii alituonya tusiweke chuki.
Amen.
Sasa brother, kama tutatofautiana nikuchukie, itasaidia kitu gani? Hakuna brother, nitakusukuma mbali. Si mzuri. Kama tumetofautiana, nabii anasema tupendane. Alafu tuombe. God will come down. Mungu atakuja chini. Atakuja na atafanya kitu kiwe wa. So kama tumetofautiana, kama hulipati vile nimelipata, isikusumbue. Hata nabii nitawasomea hiyo, alisema, alikuwa anaambia wahubiri, akasema kama huwezi kulipata vile niko nalileta, kwa sababu nabii alikuwa anahisi kuna mambo alikuwa analeta, mpaka hata wakati mwingine akachunguza kwa hiyo ya ndoa na talaka, akasema niko ninaona kuna watu wana resist, kuna watu wanapinga. Akasema hamwezi kuficha, kwa sababu yeye alikuwa nabii, alikuwa anaona, akasema ni kama mnajaribu kupinga. Akasema lakini fanya hivi ndugu yangu, usijaribu kung'ang'ana nalo, fanya hivi, chukua yale maandiko ambayo niko natumia, soma pole pole, naomba Mungu atakusaidia. Na akasema mimi naheshimu kila mhubiri chochote anachohubiri. I respect. Siwezi kupuuza ndugu, lakini kama hajafikia mahali siwezi kumpuuza na siwezi kumchukia, na usinichukie my brother.
Kuchukia.
Niombee tu na mbingu tutafanya nini? Tutaenda. Mungu awabariki sana. Haya mambo Mungu amewaficha watu wengi, ametufunulia sisi. Sasa tunashukuru ndugu zangu. So kuna kitu nataka niwaambia kwamba kuna aina mbili ya ngurumo. Kuna ngurumo ya mihuri. In the seals was the thunders.
Katika ngurumo kulikuwa, katika mihuri kulikuwa na ngurumo.
Okay. Kiingereza haingii sana. Oh, sorry. Unajua sasa wakati mwingine ninaruka huko lakini sitaki niende huko. Katika mihuri saba ambayo ndugu Branham alifunua, mule ndani kulikuwa na ngurumo. Na nitawasomea. Alafu tukija alipofunua funua funua kufika kwa muhuri wa saba, kulikuwa na ngurumo saba. Mungu awabariki sana. Sasa kuna ngurumo saba za mihuri na kuna ngurumo saba za muhuri wa saba. Kwa hivyo don't, usichanganye. Wakati unachanganya itakuletea shida. Na ndio sababu wapenzi, kuna wapenzi kwa sababu okay, siwezi kuwalaumu, lakini kwa sababu hawajajaliwa kutenganisha imeleta shida. Na wakati ambapo unachukua ile ambayo haikuwekwa wazi, useme iliwekwa wazi, utatoka nje na utaanza kufanya mambo yako tu. Kwa sababu akikuuliza ilikuwa gani, unaanza kurudisha kwa yale ambayo iliwekwa wazi. Kwa sababu kuna ile ambayo Mungu alisema hii ataweka wazi, na hiyo iliturudisha tu kwa maandiko, haikwenda nje ya maandiko.
Oui.
Lakini kuna ile ambayo haikuweza kuwekwa wazi, hata haikuandikwa ndani ya Biblia. Hakuna kitu ilifanyika, ilinguruma tu.
Certainement. Oui.
Wakati Yohana alitaka kuandika, akamwambia stop please. Hakuandika. Haiko kwa Biblia hapo. Hakuna. Hiyo ya muhuri wa saba hakuna hapo. Kile kiko hapo ni kunguruma tu. Full stop. Na nabii akasema. Lakini ile ambayo nabii aliambiwa alete ni ile ilikuwa ndani ya mihuri saba, from one, kutoka moja mpaka saba. Ilikuwa si unakumbuka ilinguruma ndio ikaanza kukuja. Sasa hizo ngurumo nitawasomea hapa. Nataka ulisema ndugu alikuwa anasema kuwa na kalamu na karatasi, andika hii, alafu ukienda chini kaa pita sawa sawa. Ukiona si hivyo, niko tayari bwana, nitasimama tu hapa. Kama kuna kitu nimenena nje ya nabii, nitasimama hapa tu na kutubu.
Kutubu nitatoa kitu chochote?
Hapana.
Hata kuku sitoi. Ni kusimama na kusema samehe. Praise God.
Amen.
Mungu awabariki sana. Haya, tutafungua katika nina hii ya Kiswahili nyakati saba za kanisa. Nyakati saba za kanisa, ukurasa wa nione hapa. Ukurasa wa 324. Sijui ya Kiingereza ni
Andika labda tuna Kiswahili.
Yaani hii ambayo inasema mjumbe huyu atafanya kazi ngapi? Nafikiri mnaweza, wasomaji mnaweza pata kwa ile Kiingereza mahali hii. Unajua hii haijawekwa paragraphs. Sasa mtachukua tu kwa hii page. Page 300 code. Oh yes, yes. Thanks my brother. God bless you richly. Mungu akubariki sana. Aha, hii ilihubiriwa mwaka. Okay, sawa. Sawa. Ni hii ni ilihubiriwa Desemba, yani tarehe 4 mwezi wa 11 Disemba mwaka wa 60. Okay, huwa wanaanza 60 alafu 12 sijui 11 alafu 04. Nafikiri huwa inaenda hivyo kwa Kiingereza hivyo.
60411.
60
0411.
0411.
Okay, sawa. Sawa. Inakuja hivyo, wanamalizia mwezi.
Wanamalizia mwezi.
Oho. Sasa si 11 kwa sababu hapa ni tarehe 4 mwezi wa 11. Oh. Hapa iko tarehe 4 mpaka tarehe 11. Tarehe 4 mpaka tarehe 11 kwa sababu alihubiri ni kama ilikuwako mwezi kidogo. Tarehe 4 mpaka tarehe 11 Disemba, yani mwezi wa 12, alafu mwaka wa 60, 1960. 60 4 to 11 alafu 12. Okay. Umefanya vizuri ndugu, ili kusudi, kwa sababu kama una hiyo tablet unajua utapata haraka. Okay. Wacha tuje mahala nilikuwa nimesema 320 ukurasa 324 aya ya pili hapo.
300.
Nataka msikize vizuri vile nabii anasema. Anasema sasa mjumbe huyu wa Malaki 4 na Ufunuo 10 atafanya mambo mawili. Moja, kulingana na Malaki 4 ataigeuza mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Pili, atafunua siri za ngurumo saba katika Ufunuo 10 ambazo ni mafunuo yale yaliyo ndani ya zile muhuri saba.
Amina.
Hizo ngurumo ni yale mafunuo, revelation kwa Kiingereza nasema revelation that are contained in the seven seals, 7, 1 to 7. Si ya mwisho hiyo peke yake. 1 hadi saa. Yes. Mungu awabariki sana. Aha. Alafu anasema hizi kweli za kisiri zilizofunuliwa kiungu ndizo zitakazoigeuza kweli mioyo ya watoto iwaelekee baba zao wa Kipentekoste. Sasa unaona hii kazi ya mbili inatimiza hiyo ya kwanza.
Ndio.
Tunaona? Ukiangalia vizuri.
Hatuko pamoja tu.
Yes. Hii ya pili inatimiza hiyo ya kwanza.
Ya kwanza.
Yes. Kwa sababu mahali tunarudishwa wapenzi, tunarudishwa kwa ile imani ya mitume. Kando na hapo utakuwa unaenda kando.
Angamia.
Yes, utakuwa unakufa. Hakuna mahali unaenda tena. Huyu nabii hakutuletea kitu chochote kipya. Hakuna. Mimi nimesoma ujumbe zote, sijapata kitu kipya.
Hakuna kabisa.
Ni yale ambayo Paulo alihubiri. Na nitawadhibitishia hiyo. Nilikuwa nauliza ndugu mwingine akasema, brother, unajua hii ni Capstone Prophetic Ministry, ile ujumbe wa kilele. Ati hiyo hata Branham ati Paulo hakujua. Nikamuuliza, una uhakika? Akasema ndio. Nikasema kama gani?
Sema tu kwa sababu huenda sijui kama gani. Akasema ndoa na talaka. Huyu Melkizedeki ni nani? Nikasema sasa usihesabu nyingi. Kwa hii mbili nataka nikuulize. Unataka kuniambia ndugu Paulo hakuhubiri kuhusu ndoa na talaka? Hakuhubiri? Alihubiri. Sasa ni gani unasema hakujua? Paulo alihubiri. Nikamuuliza ndugu, ukienda Waebrania mlango wa 7, Paulo hakuhubiri huyu Melkizedeki ni nani? Sasa gani ndio huko unasema? Gani? Akanyamaza. Akasema wewe hujapata ufunuo. Nikamuuliza ufunuo gani? Gani? Unajua nabii anasema ufunuo wote ambao hauingiani na maandiko nje. Nje. Hakuna kitu huyu nabii alileta kitu. Na nitawasomea. Nabii alionya. Hakuna kitu. Yeye aliturudisha tu. Wale ndugu zetu Paulo walikuwa na perfect word, neno kamili. Wangenyakuliwa, lakini kitu tu ni kwamba sisi tulikuwa bado. Unajua sasa angenyakua sehemu kidogo ya bibi harusi. Kuna wengine walikuwa bado katika hizi nyakati. Sasa ilibidi wangoje wawawe waingie chini, wakuje kwa hizi nyakati saba ndio tukuje kufika mwisho huko ndio walete wote. Praise God. Sasa injili yetu sasa ni ile ya mwanzo. Praise God. Na hiyo nitawadhibitishia wapenzi. Nitawapa maandiko. Nabii akisema ujumbe wa kwanza na ujumbe wa mwisho ni sawa. Ikipatikana kuna kitu kinaongezeka ni shida. Hiyo hapana. Praise God. Mungu awabariki sana. Okay. Nafikiri hapa nilikuwa nikijaribu tu kufafanua pale ya kwamba hiyo kazi ya pili ya kufunua ngurumo ambazo ziko ndani ya mihuri saba ndio itatekeleza hiyo kazi ya kwanza ya kuturudisha kwenye msingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile siri ambazo zilikuwa ndani ya mihuri zilikuwa zimefunga Biblia hii. Hii Biblia, my brother, ilikuwa imefungwa. Nini ilifunga hii Biblia? Ni hizo mihuri. Ungesoma na hungeelewa. Na Mungu alikuwa amejua kufikia mwisho ataleta huyo ujumbe. Si kwamba ati alikuja bure, kulikuwa na kazi anafanya. Kwa sababu wakati wale watoto wa Mungu waliingia kwa dark age, yani rika ya zama za giza, neno likapotosha. Warumi wakuchukua nafasi, wakaanza kuleta mambo. Wakaambia watu tukisoma Biblia utarukwa na akili. Sasa padri peke yake akuja asome. Sasa hata akikudanganya wewe hujui kama anasema ukweli ama uongo. Lakini mambo ikakuja hivyo, ndio sasa Luther alipokuja akakuja na ukweli kidogo kidogo. Baadaye Wesley naye akakuja akaongeza hapo ingine. Alafu Pentecost naye wakakuja na vipawa tu. Lakini neno lote lilikuwa bado halisi. Sasa ikabidi nabii, kwa sababu neno lote linapeanwa kwa nabii. Alipokuja sasa akaleta neno lote kama vile lilivyokuwa wakati wa Paulo. Praise God. Na hiyo ndio tunasimama saa hizi. Mungu awabariki sana. Kando na hiyo utakuwa umeteleza. Praise God. So nataka niwape kwanza, nafikiri tumepata kwa hii, tumepata ya kwamba kuna zile ngurumo za mihuri ngapi? 7. Sasa ukikutana kwa ujumbe neno ngurumo, usikimbize tu na kupeleka ati hiyo ni sasa ni ya muhuri wa 7. Angalia statement vizuri bwana. Kuna nabii akizungumza, kuna zile anazungumza za mihuri 7 na kuna mahala anazungumzia muhuri wa 7. Sasa mpaka tutenganishe ili kusudi tusichanganye neno la Mungu. Praise God. Okay, wacha tuje sasa kwa kitabu hiki cha mihuri 7. Ili kusudi nabii mwenyewe atuambie hizi mihuri zilikuwa na ngurumo ngapi? 7.
Amen.
Na nikitaka kuwafanya ili muelewe vizuri, macho ifunguke sawa sawa. Kumbuka zile ngurumo za muhuri wa 7, hizo hata malaika hawajui. Wanasema wanajua kweli? Hawajui. Hiyo hakuna. Hakuna. Hata malaika wa mbinguni hawajui. Lakini hizi ngurumo za mihuri 7, malaika ndio walileta hiyo tafsiri. Sasa unajua neno haliwezi kujipinga. Hawezi kusema hapa malaika hawajui na tena wajue. Haiwezekani bwana. Kama inabaki hawajui, hawajui. Hata Yesu alipokuwa hapa duniani akasema hata yeye Hakujua.
C'est la vérité.
Na inatosha. Usianze kusema Yesu kweli. We chukua vile maandiko inasema.
Ndio.
Kama alisema hakujua bwana, na wewe unasema alijua, mko mnajaribu kupingana na si mzuri. Si wewe enda tu na vile bwana wako anasema. Anasema yeye na tutajua ni kwa nini alisema hivyo.
Oui.
Nabii amesema kila kitu kiko hapa. Lakini ni kwa sababu tu ya uharaka wetu tunaenda.
Amen.
Wakati mwingine niliwaambia kwamba tunataka kuchukua funuo za wapendwa. Ati ndugu fulani alifunuliwa sana. Ati unajua hii mambo haikupeana kwa Branham, sasa ndugu Nani anasema hiyo? Nani alisema kuna mambo ilibakisha wapeane fivefold? Where? Hakuna hiyo bwana.
Mm.
Hiyo hakuna. Huyo alikuwa nabii wa mwisho.
Oui.
Ndio. Yale Mungu alitaka afunue alifunua. Na yale alimunyima alijua. Na yeye mwenyewe atatuambia itatufikia aje.
Amen.
Si sisi kuanza kusema tunajua walinyima huyu wakapeana nani wapi? Nabii amesema kwa kweli? Hapa okay, kama kuna kanda lete.
Oui.
Lakini kama hakuna, funga tu mdomo.
Kweli.
Tunataka nabii aseme. Mungu awabariki sana.
Amen.
Okay. Tuje hapa katika hii kitabu cha Mihuri 7, 7 seals, kwa hii hiyo text inaitwa Mungu akijificha katika uhafifu, urahisi, na alafu anasema halafu akijifunua kwa urahisi tena. Sasa hii ni kwa hii ya Kiswahili ni peji 16. Okay, nitawapa paragraph sababu hiyo itakuwa rahisi kupata kwa tablet. Ni paragraph aya.
Aya.
Okay, sawa. Ni aya ya 103. Aya ya 103. Nabii mwenyewe akanaeleza kwamba hao malaika ambao alienda akakutana nao katika mlima Tucson, wao ndio walikuwa wameshikilia hizo ngurumo saba za mihuri, si za muhuri wa saba, za mihuri saba. Praise God. Anaziita nini? Ngurumo. Nafikiri umepata hiyo aya. Kama una hiyo kitabu sawa, utaweza kusoma. Kalamu. Naweza kusoma? Okay, sawa. Aya ya 103 inasema, lakini sasa tuko kwenye jambo lingine sasa. Tuko kwenye neno. Unaona? Kwa hiyo hebu na tuendelee moja kwa moja na jambo hilo sasa. Tutafanya hivyo. Tuko kwenye kufundisha. Nanyi mnaweza kujua jinsi nilivyo na uchovu mkuu wa akili. Unaona? Kwa sababu kama nikifundisha jambo lolote makosa, itanibidi kuja kujibu kwa ajili ya jambo hilo. Ona, huyu ni mjumbe aka anasema. Yeye alikuwa anachunga sana. Maana alikuwa amefika sasa aangalie kwamba asifundishe kosa. Wewe na mimi je? Praise God. Aha. Mnaona? Na kwa hiyo sipaswi kuchukua lile analosema mtu mwingine yeyote. Sina budi, halina budi kuvuviwa. Nami ninaamini ya kwamba wale malaika saba ambao wanazishikilia hizi ngurumo saba watatujalia. Unaona? Praise God. Ndio sababu nilikwambia kwamba hizo mihuri ndani yake kulikuwa na ngurumo. Na hiyo ngurumo ilikuwa ni sehemu ambayo haikueleweka. Na utakuja kupata ya kwamba licha ya kwamba Yohana alikuwa ilisemekana kwamba ilikuwa ikifunguliwa, haikuwa ikifunguliwa kabisa. Ilikuwa inafunguliwa lakini ilikuwa inapeanwa kwa mfano. Bado haieleweki. Hiyo ndio sababu ilibidi nabii, kwa sababu kama wangepeana kila kitu Yohana, sasa nabii angekuja kufanya nini?
Hakuna
Hakuna chenye angefanya. Sasa huko kufunuliwa ilifunuliwa ndio, lakini ilifunuliwa nusu kiasi.
Oui.
Akapewa tu farasi mweupe, farasi mwekundu, farasi mweusi, wakijivujivu.
Wanaacha kuwajibu jibu.
Sasa unajua hata brother, wakati ulikuwa unasoma ulikuwa unajua hiyo ni nini?
Sasa ile sehemu iliyofichika hiyo pia ilibaki haikuandikwa moja kwa moja. Sasa pia sehemu nyingine nabii anaita hii mihuri the unwritten word. Sasa kuna kutokuandikwa mara ngapi? Mbili. Kuna kutokuandikwa, kuna sehemu ya maneno ambayo haikuandikwa moja kwa moja kwa Biblia, kwa mihuri. Na kuna ile sehemu kwa muhuri wa saba nayo sasa ilikuwa ni total kabisa. Hiyo sasa hakukuwa na simbo chochote, ilinguruma tu. Alipotaka kuandika kaambia, hey, wacha. Hiyo ikabaki total secret
Kabaki siri kabisa.
kabisa, yani hiyo hakuna vile utafanya. Hata ilipofika kwa nabii kwa hiyo muhuri, nitawasomea. Aliwaambia wapendwa, mimi najua mtaanza kusema ulijifanya sileta hiyo mambo. Akasema chungeni sana, ninanena yale nimepewa, na kama sijapewa hakuna kitu nitasema. Sasa itabidi tuende na vile nabii aliye. Mungu awabariki sana. So hapa niko najaribu kuwaonyesha, pengine kwa njia nyingine naweza kusema unaweza andika hizi ambazo niko nawapa, ngurumo za mihuri saba. Niko nataka niwapatie hiyo quote. Alafu tukitoka hapo nitakuja sasa kwa ngurumo za muhuri wa saba. Praise God. Tenganisha hivyo ili sasa wakati unasoma wewe utaona tu vile ziko, ili usichanganye, na ukichanganya italeta shida. Unaona wapenzi wamechanganya ndugu yangu, na imeleta shida. Hata kuna watu wameanza kutenda vitu wakati unamuuliza brother, na hii nayo huko unafanya maandiko iko hapa, hii upimi, hakuna kwa maandiko huko. Hii bwana inakuja tu kwa mteule. Na ukiona bwana haka anafanya uchafu bwana, hii uchafu naye bwana, sasa hii naye ni kitu gani jamani? Inaleta shida, inaleta tabu, na si vizuri hata kidogo. Hakuna ufunuo ambao hauwezi kulingana na Biblia. Tumepewa hiyo, ni msingi. Kando na hiyo ni shida. Paulo aliweka na hata huyu hangekuja aende kinyume na Paulo, ingekuwa laana. Wagalatia 1:8 si nasema? Alisema na alikuwa anamaanisha. Yes. Anasema malaika yeyote, malaika, wacha mwanadamu, malaika kutoka juu aje na aseme kinyume na vile Paulo alisema na mitume wengine. Sasa leo brother, watu wangapi wako kwa laana? Wengi. Ndio nasema wapendwa sisters, wadada, wandugu, washiriki, mtuombee wahubiri, tuna shida. Nataka niwaambie kabisa ukweli, tuombee. Hii kazi si rahisi, ni kazi ngumu. Ni ngumu sana. Na nataka niwaambie hivi ndugu, haya mambo ya kuhubiri tusifikiri kama tutahubiri na imalize tu na tutaenda tu mbinguni hivyo. Hapana. Hapana. Tutaenda kuhukumiwa. Kama kazi yako inafaulu, utaingia. Kama haifaulu, ndugu yangu, wewe fikiri, si unakumbuka hata nabii alikuwa alipopelekwa kwa hiyo kiwango cha sita. Akaona watu wanakuja wanafurahi, wanafurahi, wanafurahi. Lakini mawazo ikamwambia, na wapi Yesu? Yesu yuko wapi? Yaani alitaka kumuona tu Yesu. Akaambiwa hapo hapo juu. Kiwango cha saba, umuoni saa hii. Sio saa hii. Sasa akaona na sasa hii watu na wanasema tunategemea injili yako. Tunategemea injili yako. Sasa watu ikakuja akauliza, na watu wa Paulo wataingia? Sauti ikamwambia yes, wataingia. Akasema sasa kile nitafanya, nitakuja huko duniani na nitamhukumu Paulo. Kama atapita, watu wake wanaingia. Alafu wewe pia utawekwa kwa hukumu. Kama utapita, watu wako wataingia. Akasema basi kama ni hivyo, wangu pia watapita kwa sababu nimehubiri sawa sawa. Hakuna kitu aliongeza. Praise God. Hapo hapo ndio tunakaa. Hapo. Na hata nabii alikuwa anasema ukitaka kujua mtu mkora, ukitaka kujua mhubiri mkora,
Yaani
eha, wewe angalia akiongezako tu kwa maandiko. Katika Waefeso nabii anasema waliwaangalia tu kwa uso hivi na kusema wewe ni muongo bwana, hauko kunena yale ambayo Paulo alisema. Lakini saa hizi ni ngumu sana kusema hivyo. Ni ngumu sana, lakini inapasa kwa sababu sisi lazima tunene vile Branham alisema. Kwa sababu yeye hakutoka kwa Paulo. Praise God. Sasa nafikiri hapo tumefika na hizo quotes mbili. Hiyo ilikuwa ni ngurumo za mihuri. Hii pia amenena wale malaika ambao walikuwa wanakuja Kutuletea hizo siri za ngurumo saba, za mihuri saba, 1 mpaka 7. Mungu awabariki sana. Amen. Okay, wacha tusonge tena. Songe hapa ili ujue ya kwamba ndani ya hiyo mihuri kulikuwa na ngurumo. Usiseme tu muhuri na uache hivyo. Kulikuwa na ngurumo pale. Aha, muhuri wa kwanza. Muhuri wa kwanza. Aha. Muhuri wa kwanza aya ya nione hapa. Nione kitu hapa. Muhuri wa kwanza aya ya
Peji ngapi hiyo?
ukurasa wa 145 aya ya 163 mpaka 166. 163 mpaka 166. Nataka tusome hapo na sasa hapa nabii ameanza kuzifunua hizo mihuri. Kwa sababu ni muhuri wa kwanza. Aka anaanza kuzifunua na Mungu unajua sasa hapa haikuwa ni maneno yake, ilikuwa ni malaika ampatie hiyo na yeye naye anapea. Praise God. Alikuwa amenukuu hapo Ufunuo mlango wa 6 mstari wa kwanza. Kwa hiyo muhuri wa kwanza ilikuwa sasa inaanza kufunuka, ambaye inasema mmoja wa wale wenye uhai akasema njoo uone. Na hiyo aliposema njoo uone ilikuwa ikinena kwa ngurumo. Sasa anasema hivi, yeye alisikia sauti ya ngurumo na mmoja wa wale wenye uhai akasema sasa njoo uone. Kwa maneno mengine, sasa hapa amesimama yule mwanakondoo na Yohana amesimama pale akitazama likitendeka. Yule mwanakondoo alitoka kwenye kile kiti cha enzi kama kwamba yeye alikuwa amechinjwa, ameloa damu. Yeye ndiye aliyeonekana anastahili. Naye aliponyosha mkono na kukitwaa kile kitabu, ndipo kila kitu kikaanza kupiga makelele na kupaza sauti na kufanya shangwe. Mnaona, kwa sababu walijua ukombozi umelipiwa, wakaanza kufurahi. Unajua Yohana alilia kwanza, lakini akamwambia ngoja ngoja, kuna jamaa hapa atakuja kufanya maneno mzuri. Kushituka jamaa anachomoka. Alipoenda kutoa kitabu sasa kukawa na vigelegele na kwa sababu akajua sasa mambo ni sasa. Yes. Sasa yeye amekuja kudai walio wake mwenyewe. Kwa hiyo anakitoa kile kitabu, anasimama hapo mbele ya Yohana, anakifungua na kuvunja ule muhuri. Anafungua huo muhuri, na hapo anapofungua huo muhuri, ngurumo ililia mahali hapo pote. Na ngurumo ilipolia kwa kishindo, bila shaka huenda Yohana aliruka hewani. Ngurumo ilipolia Praise God. Mungu awabariki sana wapendwa. Maana kile kilifanyika na Biblia anasema ilimshutua hata Yohana. Hiyo ni muhuri wa kwa. Kumbuka katika muhuri wa kwanza hiyo kuna mambo, kuna sauti ya Mungu ilinena mambo. Lakini hiyo mambo haikuletwa yote. Yohana aliamua kuleta tu mfano wake. Na akaandika tu farasi mweupe. Unajua sasa hakutafsiri, hakutoa maana yake. Mungu awabariki sana. Okay, tunapoendelea nasema ya kwamba 166 nasema, na ndipo mmoja wa hao wenye uhai wanne akasema, sasa njoo uone ni nini kile kilichofunuliwa hapa chini. Lo jamani, Yohana andika utakachoona. Kwa hiyo Yohana anaenda kutazama aone ilikuwa ni nini. Yohana anaenda kuona kile ngurumo ilichosema. Ni muhuri wa kwanza, lakini hapa anasema ngurumo ilinena. Yes. So kwa hii mihuri kulikuwa na thunders ambazo zilikuwa zinatanda. Sasa ndio sababu naona tukichanganya itatuletea shida. Tuende tu polepole tuone nabii ndio sababu nataka kuwadhibitishia, si mimi, niwasomee so that uone nabii wako amesema ni nini. Praise God. Okay.
Okay, nafikiri tutakoma hapo. Wacha tusonge mbele kidogo. Kwa hiyo muhuri wa kwanza. Kwa hiyo muhuri wa kwanza hiyo, songe mbele kidogo. Okay, sio muhuri wa kwanza. Muhuri wa tatu, muhuri wa tatu. Muhuri wa tatu sio wa kwanza, wa tatu. Muhuri wa tatu, kuna kitu nabii alikuwa ananena hapa kuhusu hizo ngurumo za mihuri. Tatu. Ukurasa wa 257 aya ya 182 mpaka 184. Hapo kwa mihuri, unajua sasa siri zimeanza kufunguka. Sasa hii haikuwa ati mahubiri tu ya ndugu Branham, hapana. Ilikuwa ni ukweli ambao unatoka wapi? Anapewa kwanza ndio alete. Okay. Anasema hivi. Sasa hiyo ndiyo sababu leo ya kwamba ile miamsho tunayopaswa kuwa nayo, tuna miamsho ya kimadhehebu. Hatujawa na uamsho halisi. La, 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 la. Bwana. Msifikiri tuna miamsho. Hatuna. Lo, wao wamepata mamilioni na mamilioni na mamilioni ya wafuasi wa kanisa, lakini hakuna uamsho mahali popote. La, la. Bibi harusi hajawa na uamsho bado. Mnaona? Hakuja kuweko na uamsho humo. Hakuja kuweko na madhihirisho ya Mungu kumuamsha bibi harusi bado. Mnaona? Tunautarajia huo sasa. Itahitaji hizo ngurumo saba zisizojulikana kule nyuma kumuamsha yeye tena. Mnaona? Praise God. Mungu alikuwa hajashuka na kujidhihirisha kupitia kwa neno lake. Hapana. Hapo nyuma nabii alikuwa anaambia watu, tangu huku nyuma vile tumekuja hatujakuwa na uamsho. Hakuna uvuvio. Lakini wakati malaika walishuka, huyo jamaa aliposhuka kule katika mlima Tucson. Mala alikuja, unajua yeye alikuwa tu ni Kristo mmoja, lakini hii weupe hiyo walikuwa ni malaika ambao walikuwa wameandamana naye. Yes. Sasa alipokuja ndio akaleta ukweli. Ndio sasa Biblia nitawasomea tu. Nabii anasema ndio Biblia ikawa hai. Ndio Biblia ikawa mpya. Praise God. Sasa hizi ngurumo za mihuri ndizo zilikuwa zinaenda kumchemsha nani? Bibi harusi. Arudi kwa msingi. Akae na neno. Praise God. Ndio sababu dada akikwambia vaa nguo mrefu, vaa mai, vaa tu. Unajua sasa mimi naongeza hiyo lugha yangu ya nyumbani. Tunaita mama mai. Mai vaa tu. Kwa sababu sasa bwana wako amesema. Wakisema ti mume wako ti. O, ti tu ili uende mbinguni. Praise God. Ni bwana wako alisema, si mume wako. Ni bwana wa hapo. Praise God. Yeah, kaa vizuri na yeye ndiye mfalme wako. Kuna mahali nabii anasema ya kwamba dada, kama wewe huwezi kutii mume wako, hata kama umeokoka jinsi gani, hata kama unaimba jinsi, kuimba ni mzuri. Unaona hiyo kuimba ilikuwa mzuri sana, nilifurahi. Nilitaka tu mungeendelea tu kuimba, tusikize tu nyimbo peke yake. Ilikuwa inaimba, Mungu awabariki sana. Yes, hiyo ni mzuri. Lakini sasa fanya hivi. Tii neno la Mungu. Pamoja na kuimba, tii neno la Mungu. Bas, hapo inakuwa sawa sawa. Mungu awabariki sana. Okay. Sasa hizi na huyu nabii bila anasema hapa kwamba 183 anasema 100 aya 183 anasema bibi harusi hajawa na uamsho bado. Naona hakuja kuweko na uamsho humo.
Hakuja kuweko na madhihirisho ya Mungu kumuamsha bibi harusi bado. Unaona? Tunautarajia huo sasa. Unajua zilikuwa sasa ziko zinafunua. Anafunua sasa ndio wapate. Itahitaji hizo ngurumo saba zilizojulikana kule nyuma kumwamsha yeye tena. Unaona? Naam, yeye atazituma. Alituahidi, aliliahidi, sasa angalia. Praise God. Sasa yeye alikuwa amekufa. Yaani watoto wa Mungu walikuwa wamefanya nini? Wamekufa. Na sasa kama makanisa yangesahau kanuni zao za imani na kusahau mafundisho yao ya sharti na kuchukua Biblia. Sawa sawa? Hey. Na kuchukua Biblia tu, wasi wapewe ahadi, basi itatenda kazi kwao. Lakini unaona, Yesu alisema ninyi kwa mapokeo yenu mnalitangua neno la Mungu. Vema, hilo ndilo jambo lile lile leo. Hawa wa leo, hawa wa kiroho, unaona, yule anayejiita bibi harusi wa kiroho leo kanisa, yeye hulichukua neno la Mungu naye hatalikubali. Tumechukua ujumbe, my brother. Tunao ujumbe. Mbona hatukubali ujumbe? Mbona tunaongeza mambo yetu? Ulikuwa wapi kabla nabii hajakuja kuongeza hiyo?
Sasa.
Waachana na hiyo bwana. Kuja nyuma, turudi tu nyuma ya huyo ujumbe. Sisi wote hata ukisoma Biblia inasema kwamba watoto wa Mungu waliitwa wana wa manabii. Sasa wakiitwa mwana wa Branham si mbaya? Sisi wana wa manabii. Ndio sababu tunajivunia, hatuogopi. Hatumchukui kuwa Mungu. Hakuwa Mungu. Yeye ni okay, baba yako akiwa baba, we mtoto yake kwani ni Mungu? Si Mungu. Lakini huyo ndio baba wetu kiroho. Huyo ndio ametuzaa kwa hii imani ya kweli. Praise God. Sasa shikilia yale ambayo alinena. Mungu awabariki sana. That's right. Alafu anaendelea kusema hapa ya kwamba wanachukua neno alafu hawataki kulikubali. Alafu anasema naye anakubali mafundisho ya sharti badala yake. Kwa hiyo neno halina nguvu kwake. Unaona? Kwa sababu yeye anajaribu kuingiza kanuni zake za imani kwenye neno, na hilo halitendi kazi. Praise God. Ile shida ambayo iko inatufanya ndugu, tunajaribu kuongeza vitu kwa ujumbe na haitafanya kazi. Wacha ujumbe ukae vile ulivyo. Ikisema penduka na maisha tembea yako ukifanya namna hiyo, tembea tu. Wapo utaenda tu mbinguni. Hapana sema sasa nimechoka bana. Wewe choka tu. Vile utafanya. Mungu awabariki sana. Okay. Kuna zingine na zingine. Na ninataka tu waandike sawa sawa. Alafu tutaenda kaa chini. Unajua kulikuwa hii kanisa inaitwaje? Beroya Church. Eh?
Yes. Yes.
Beroya. Wewe hapa. Hao ndio mimi nataka. Yes, hapana tu kukubali kubali. Chukua neno. Angalia, kaa chini. Ati Waberoya Paulo alienda huko akahubiri. Wakaenda ndivyo alivyo. Kesho yake akija anasema basi hapo. Mungu awabariki sana. Hivyo ndivyo tunataka ndugu yangu. Hivyo ndivyo tunataka. Mungu awabariki sana. Okay. Kuna kitu nataka niwasomee katika ile ujumbe wa sijui iko hapa. Kristo ni siri ya Mungu ikifunuliwa, yani Christ is the mystery of God revealed. Kristo ni siri ya Mungu ikifunuliwa. Unaona hapa amekuja tu mpaka hapa mbele, lakini bado anaongea juu ya zile ngurumo za mihuri. Mungu awabariki sana. Sasa kuna jumbe juu. Yaani unajua wakati mwingine tumekuwa tu wavivu wa kusoma ujumbe. Alafu tena ile shida nilisema ni kwamba kuchukua funuo za ndugu zetu. Okay, nataka niwafanye hivi. Mimi sichukui ndugu yeyote. Ndugu yeyote ambaye alihudumu. Okay, si mimi nilimuita. Na sitaki kumchukia. Na sitaki kumhukumu. Lakini ndugu, acha niwaambie, mimi ili niamini kile unachosema utakuwa umenionyesha mjumbe na Biblia. Tosha. Nitakupenda tu.
Nitakuheshimu tu. Lakini kuamini kile umesema kama hakuna hapa, hakuna hapa, sitakuchukia, lakini sitaamini. Sababu ili nifungue mlango.
Ile ndio sawa kabisa.
Praise God. Okay, wacha tuje hapa katika ukurasa wa sijui. Okay, kodi yake ni hii ni July 28, 1963, yani 63 sijui 07 28.
07, yeah.
Yeah. 07 28.
63 07
63 07 28.
63 07
Oh, sorry. 63
10
07 28.
23.
Ah, hey.
Na nane. Na nane.
Sawa sawa.
28, eh?
Sawa sawa. 28.
Oh, 28.
Yaani ya mwisho. Okay. Aya ya 206 na 207. Hizi ambazo niko nawapa ni zile ngurumo za mihuri saba. Na hizo ndizo Mungu aliwajibika kupeana nabii kwa sababu zilikuwa zinakuja kufunua Biblia. Okay. Anasema hivi. Okay, hii ni ya Kiingereza. Labda Brother Chemas utajaribu kutafsiri.
Sawa.
Yeah. It is just like this comparing the seven seals.
Ni kama hivi tu kulinganisha mihuri saba.
So unaona hapo kwa mihuri saba? When God used Martin Luther for the coming out for that church. Yaani Mungu alipotumia Luther, lile kanisa lilipoanza kuchipuka. So walikuwa wamepotea, lakini sasa ilianza kuja juu. Alafu anasema and when he used John Wesley, na akatumia pia,
Na wakati alipotumia John Wesley
and he gradually brought them out
na akaweza kuwaleta nje,
and was revealing in them that church age.
na alikuwa akifunua kwao ile kanisa,
When it goes back through the Bible
na ilipopitia ama ilipoendea ndani ya Biblia,
now and find out,
na sasa tunapata kuona,
but in the last days,
lakini katika siku za mwisho,
the reason that was such a tremendous thing
kwa sababu kwa nini ilikuwa ni kitu kikuu cha kiajabu
that he spoke of here
ambaye alinenea hapa
and showed those seven thunders
na akazionyesha hizo ngurumo saba,
and look, Life magazine.
na muangalie hata ile magazeti
Wakati hiyo nini ilishuka, si magazeti walipiga picha wakaweka hata kwa magazeti.
ilichukua picha
Sasa hiyo ilikuwa iko inaleta hao malaika saba ambao wanaleta ufunuo wa mihuri ngapi? Saba.
saba.
Na haka anaziita ni ngurumo ngapi? Saba. Sababu kulikuwa na mambo mle ndani ambapo ilihitaji nabii aje na atufunulie.
Hizo ni ngurumo pia.
Okay. Alafu anasema Life magazine then packed that article
Hiyo gazeti ikaweza kuchapisha hiyo mambo
of a cloud and light there
ya hiyo wingu na ile nuru
that they could not understand
ambayo wao hawangeweza kuelewa na hata mpaka sasa waijui.
and don't know it yet. But here telling God there and wait for these mysteries
Lakini hapa nikisema Mungu alisema kaa pale na ungoje kwa hizi siri zifunuliwe.
to be revealed. And here months before it happened,
Na sasa miezi machache kabla haijatendeka,
and then it happened at exactly the way it said.
na ikatendeka kama vile ilivyosema.
Did you notice in the picture?
Mnaona siko kwenye picha?
Even that angel on the light,
Hata huyo malaika wa nuru
when he was being materialized,
wakati alipokuwa anadhihirishwa akija chini
coming down with his wings back and just exactly,
akiwa na wingu zake nyuma na kila kitu,
his head setting aside ways.
kichwa chake ikiwa imelalia upande,
There it is right there in the picture.
Iko pale kwenye picha.
Just exactly.
Ni sawa kabisa.
Months before it happened.
Miezi kabla haijatendeka.
Told here that he is going to bring the body of believers together.
Akasema hapa ya kwamba atalileta mwili wa bibi harusi pamoja.
To reveal, kufunua. Praise God. Sasa unaona hizi mihuri wapendwa, ilikuwa inafunua wana wa Mungu.
Ndiyo.
Wakati unajua mihuri, wana wa Mungu si tu vile unaona wewe hivi.
Natufunua sisi.
Wewe ni maneno ya Mungu. Hiyo ndio sababu tunaambiwa vaa vile neno linasema, nena vile neno linasema, jiendeshe vile neno linasema. Paulo alisema sisi ni barua iliyo hai. Wewe ni barua. Kwa maneno mengine wewe ni maandiko. Sasa ukipingana na maandiko utakuwa barua iliyo hai.
That's right.
Hakuna kabisa. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo wapendwa, kile ningependa kuomba ni kwamba kuna kitu kimoja ambacho kimetuletea shida. Tunahitaji tuweze kujiachilia kwa Mungu. Tunahitaji tuweze kuona Mungu amesema ni nini. Hiyo ndio sababu nahitaji muwe waangalifu kabisa. Kama kutakuwa na chochote ambacho unaona si sahihi, usiogope kuniuliza. Usiogope ndugu yangu. Usiniache nitoka hapa niende kama hujasema. Usinisengenye nyuma. Hautakuwa umenisaidia bwana.
Hapana ndugu, hatuwezi.
Hautakuwa umenisaidia. Wewe niambie tu, tutengeneze hapa.
Ndio, ile ni kweli.
Hey. Yes, nikitoka hapa tutakuwa tunatoka tukicheza.
Kenya
Yes, tutakuwa tunafurahi nasema welcome to Kenya. Yes, na tunahitaji Mungu atusaidie wapenzi. Tunataka kile nabii amesema. Mungu awabariki sana. Okay, kuna kitu nataka labda tuingieko kidogo tu. Naona ni kama mmechoka, tunaweza kufunga? Tuende kidogo. Aha, sasa nataka tuingieko kidogo kwa zile ngurumo za muhuri wa saba. Kwa sababu hapa nilitaka kwanza kutenganisha ili kusudi wakati tunaanza kwenda na hizi jumbe zingine usichanganyikiwe. Utakuwa unajua ni nini huko unazungumzia. Na nabii mwenyewe atuambie vizuri. Praise God. Wapi hicho? Wapi hiyo mihuri saba? Nimeweka. Tena nirudishe hapa. Okay. The breach. Hiyo inasema pengo lililoko kati, pengo lililoko katika kati ya nyakati saba na mihuri saba.
Pengo lilo.
Aya ya 30, aya ya 34 na 35. Sasa unajua, okay, kuna jumbe zingine nyingi. Page 75, yani 75, ukurasa wa 75 na aya ya 34 na 35. Lakini nabii anasema kwa hii kitabu cha Mihuri Saba anasema kukiwa na ushahidi ya quotes mbili au tatu, ushahidi imeingia.
imekuwa kweli.
Na akasema quote moja itabidi ujaribu kuona inaingiana wapi tena. Yaani moja tu paka itabidi ndio ni neno, lakini paka no, quote haiwezi kusimama tu peke yake hapo moja na iwe paka ishikane na maandiko mengine. Mungu awabariki sana. Sasa hii tumekuja andika hapo ngurumo za muhuri wa saba. Thunders of the seventh seal. Huu sasa ni muhuri wa saba.
Ngurumo za mihuri wa saba.
Hizi ndizo ngurumo sasa za muhuri wa saba.
Muhuri wa saba.
Tuone nabii anasema nini kuzihusu. Sio mimi. Okay. Anasema sasa Yohana aliagizwa kuandika aliyoona. Kwa hiyo mtume huyo na nabii akatwaa kalamu yake kuandika hayo. Yaani sasa hizo ngurumo za hiyo Ufunuo 10. Sasa akaquote. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikiniambia, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Amequote maandiko. Sasa nabii anakuja hapa anasema hivi. Sasa Ndiyo ambayo hatujui.
Oui.
Aka anasema nini? Tumejua? Hatujui. Aha. Alafu anasema hayo bado ni mambo ya kufunuliwa. Mpaka yafunuliwe yakuje ndio tuyajue, lakini hatujui. Aha. Anaongeza nini hapa? Hayo hayamo katika maandiko matakatifu. Haiko hapa.
Ndiyo.
Si mimi nasema, my brother. Haiko hapa. Sasa wewe ukisema ati hiyo ngurumo ya muhuri wa saba iko hapa, unadanganya. Nabii aka anakataza haiko hapa. Kwa sababu Yohana alipotaka kuandika, aliandika. Sasa inapatikanaje hapa? Hakuna. Hiyo hakuna. Na si hii peke yake. Tuko naendelea na quotes tu, atakuhakikishia hakuna hapo. Okay. Alafu anasema yale yanayosemwa na hizo ngurumo saba. Unajua hizo ngurumo saba kulikuwa na maneno ilinena. Unajua hata Yohana si kwamba hakusikia, alisikia. Kuna kitu alisikia. Ndio sababu alichukua kalamu kutaka lakini Mungu alimwambia yeye bwana.
Acha Yohana. Acha Yohana.
Sasa hakuna hapa. Okay, tusonge mbele. Tusonge mbele. Tuende kwa first seal, muhuri wa kwanza. Muhuri wa kwanza. Muhuri wa kwanza hiyo ni ukurasa wa 132 aya ya 74 na 75. Aya page, ukurasa wa 132 alafu aya ya 74 na 75. Okay. Na pia anasema hivi: na mwishoni mwa wakati wa Kipentekoste tunatarajiwa kupokea kulingana na neno Mungu anisaidiapo usiku huu kuwaonyesha kupitia hapa ya kwamba tutapokea mjumbe atakayekusanya yale yote yaliyoachwa na wao huko nje na kufunua siri yote nzima ya Mungu kwa ajili ya kunyakuliwa.
Amina.
Praise God. Huyu nabii anapokuja anatumia mihuri afunue siri zote ambazo wale reformers, wale watengenezaji hawakuzileta. Zote, na atayarishe bibi harusi kwa ajili ya kunyakuliwa.
Ya kunyakuliwa.
Mungu awabariki sana.
Haya.
Okay, twende kwa ile ya kufuata inasema nini?
Twende ya kufuata kabisa.
Na ndipo kunakuja ngurumo saba za siri ambazo hata hazijaandikwa kamwe.
Amina.
Praise God.
Amen.
Mihuri itatayarisha bibi harusi. Lakini kuna hizi ngurumo. Okay, sasa tunataka tuone kazi ya hizo ngurumo za muhuri wa mwisho itafanya nini? Mungu awabariki sana. Alafu anasema okay. Wacha nirudie. Na ndipo kunakuja ngurumo saba za siri ambazo hata hazijaandikwa kamwe. Hiyo ni kweli. Nami naamini ya kwamba kupitia ngurumo hizo saba zitafunuliwa katika siku za mwisho ili kumkusanya bibi harusi pamoja kwa ajili ya kupata imani ya kunyakuliwa, kwa sababu ile tuliyo nayo sasa hivi hatuwezi kufanya jambo hilo.
Amina. Amina. Kwa sababu ndio.
Kuna jambo fulani hatuna budi kupiga hatua mbele zaidi. Sisi hatuwezi kupata imani Ya kutosha kwa ajili ya uponyaji wa kiungu.
Hapana.
Ni vigumu.
Ni vigumu.
Lazima tuwe na imani ya kutosha kubadilishwa katika dakika moja na kunyakuliwa tutoke katika dunia hii. My brother, ndugu yangu, dada yangu, hutasikia hizo nguruma za muhuri wa saba na uendelee kukaa hapa.
Amina.
Huwezi. Hiyo ya kukuchukua nyumbani.
C'est la vérité.
Mimi nashangaa mtu anasema ati amezipokea na haka tu hapa. Hata nashindwa kuelewa. Wewe ulizipata tu. Tutoke. Si tusikie tubaki. Usikie na unabadilishwa kwa dakika moja.
C'est ça le prophète.
Lawa anasema tutoke katika dunia hii. Nasi tutaona hilo baada ya muda mfupi, Bwana akipenda tutaona mahali lilipoandikwa.
Amina.
Unaona vile iko?
Unaiona?
Kuna hiyo kitu ambacho kitabadilisha watakatifu. Ndugu, acha niwaambie ukweli. Huu ujumbe haubadilishi mwili wako, inabadilisha ndani. Lakini hii mwili ni mbichi tu, ni mbichi. Wewe ukicheza utaleta shida. Ukaa mbali na dada ambaye si mke wako. Hii neno hata Roho Mtakatifu kuingia ndani haimaanishi imeua mwili. Iko mbichi tu ndugu. Iko mbichi. Ndio sababu na pia tuambie wandugu, kaa mbali na dada ambaye si mke wako. Yes. Hata mtoto yako msichana asikae asikuhaka, italeta shida bwana.
Ni habari ya hii mwili.
Yes. Hii mwili tu ni shida. Sasa kuna kitu ambacho kitafanya hayo mambo. Na tumeambiwa ndio hii.
Ndio hii.
Na kama bado una sita sita, waacha nikupe tena. Anataka kurudia.
Rudi.
Unajua akirudia rudia inakuwa halisi bwana. Okay, sasa tuende kwa hii tu muhuri wa kwanza hapo mbele, aya ya 167.
167.
167 mpaka 171. Nataka tusome. Unajua mimi nimekuja kuwapa nabii wenu. Hata mambo yangu kunena mengi haitasaidia. Lakini kama utapata ya nabii itakusaidia ndugu. Okay. Inasema hivi. Unajua tulikuja saa ile na hiyo mambo ya ngurumo ya muhuri wa kwanza tulisoma tu nikafika hapo juu. Mlikuwa mmeandika hiyo paragraph 166 tulikoma hapo. Si kuruka wewe, nilijua hii naye inakuja kuzungumza mengine. Sasa hii ingine ile ngurumo ambaye aliambiwa andika, si aliandika farasi mweupe, farasi mweupe, si aliandika hizo. Lakini angalia vile nabii anasema hapo chini kwa hii 167, hii ukurasa wa aya ya 167 anasema, lakini alipoanza tu kuandika hizo nyingine ngurumo saba. Sasa unaona kuna hizi zingine za mihuri, lakini kuna ngurumo zingine saba, hizo za muhuri wa saba. Sasa hii ya muhuri wa saba ndio anasema, lakini alipoanza tu kuandika hizo nyingine ngurumo saba, yeye akasema usiziandike. Yeye alikuwa ameagizwa kuandika kila kitu alichoona. Lakini wakati hizi ngurumo saba zilizoko katika Ufunuo 10 zilipotoa sauti zao, yeye alisema usiziandike hata kidogo. Hizo ni siri, bado hatujui ni nini. Sasa sikiza, sikiza hapa. Nataka nisome pole pole ili iingie kabisa mpaka kwa ile sehemu ya sijui gani ya ubavu chini hapo. Anasema hivi. Aha. Anasema, lakini nionavyo mimi zitafunuliwa mara moja, na zitakapofunuliwa zitatoa imani kwa ajili ya neema ya kunyakuliwa Kanisa hilo lipate kuondoka.
Nionavyo mimi. Ndio. Ehe. Eh.
Once pa brother, wacha tuambiane ukweli. Nabii hakupewa kuhubiri ngurumo za muhuri wa saba. We ni nani utazihubiri?
Fumbo na kufumbua.
Hiyo hapa na nitawadhibitishieni. Hata unajua hii mambo ya mihuri haikuanza wakati wa Yohana peke yake. Ilianza huko nyuma. Yesu alipoulizwa hiyo maswali ngapi? Tatu. Alikuwa akinena hizo mihuri. Na akanenanga tu kuanzia 1 mpaka 6. Kufika kwa ya 7 hakusema kitu. Sasa hizo ndizo zitafanya kazi ya kutoa bibi harusi atoke hapa. Na hizo ngurumo saba ndugu hazifanyi kazi kwa wale walio hai peke yake. Hapana. Inafanya twice. Wale waliolala na walio hai. Sasa unajua kama ikikuja saa hii unaniambia Paulo ameamka. Hiyo itatangulia kwanza waliolala. Hiyo ndio sababu anasema kwamba hiyo haingehubiriwa hadharani hivi. Hiyo itatokea tu na mwenyewe ndiye atakuja nazo. Hiyo apeani mtu. Hizo apeani mtu bwana. Yeye mwenyewe atakuja nazo anene. Wale waliolala fiu, wale walio hai wabadilishwe, tutolewe katika hii mihuri. Na hiyo itakuwa ni kwa ule uzao wa kifalme wa Abraham peke yake. Hakuna mwingine atajua. Hakuna. Wale waliolala katika Kristo, wale wateule ndio watasikia. Hata nabii anasema hiyo makaburi kufunguka, si ati utaona shimo. Hapana. Anasema ndugu, ndani ya mwili wako huu kuna madini 16. Yes, elements 16 ambazo ziko ndani ya ambayo Mungu alitumia kuumba hii mwili. Na anasema hii mwili ingine yeye anaacha, atatoamo tu hizo elements. Na anasema akitoa hizo element, hiyo madini inajaa, hata haijai kwa hii kijiko ile tunakulianga githeri hiyo. Haijai hapo. Anasema hapo. Na hiyo tu ndiyo atatumia, na kutakuwa na muujiza tu. Kaburi itakuwa imebaki imefungana, lakini mtu ameamka bwana. Si kwamba tutaamsha hiyo mwili ambayo ingana, hapana. Hiyo haiendi mbinguni. Ya kwenda mbinguni tutavalishwa. Hata wale walio hai, hii itatolewa, tuvalishwe hiyo. Ndio hii ni mzito, hata ukiruka mpaka hapo utarudi chini, hautaenda. So tumeambiwa wazi hapa kwamba hizo ngurumo anasema zitafunuliwa mara moja. Na kwa Kiingereza neema inaitwa grace. Na unajua neema, hiyo neema itaenda tu kwa wale walio na neema. Kwa huyo bibi harusi wa Kristo peke yake. Kutoka kwa wale wakati wa Paulo mpaka wakati huu wa Branham, waliolala waamushwe, alafu wale ambao wako hai. Na unajua wenye watakuwa hai hawatakuwa wengi ndugu. Hawatakuwa wengi. Hata nabii anasema wale watakuwa hai wakati huo haoni kama watafika 12. The whole world, dunia mzima. Kidogo akasema kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu na wakati wa Sodoma. Sodoma walikuwa wangapi? Watatu. Nuhu walikuwa wangapi? 8. 3 ongeza 8, 11. Hata hakufika sasa. Yesu alipokuja hapa akiwa na kanisa lake, alichagua kwanza 12, 12. Walipofika wakati wa kupokea Roho Mtakatifu walikuwa 12 kweli? Hapana, 11. Kama vile ilivyokuwa wakati huo ndivyo itakavyokuwa. Wale watakuwa hai watakuwa wachache. Praise God. Sasa hiyo ndio sababu nasema tusichanganye maandiko, tusichanganye ujumbe. Hiyo na mara nyingi ndugu, kusema tu ukweli, wakati unajaribu tu kuchukua neno uliweke mahali ambapo si nafasi yake, upende usipende, utaanza kwenda tu hivi hivi, unaanza kufanya vitu ambavyo havisa, sababu hauko katika mpangilio wa Mungu. Unaona, unaanza wakikuuliza unasema ah, hii ni ngurumo bwana, hii huwezi kurudisha kwa Mungu. Umeenda. Mungu awabariki sana. Okay, wacha tusonge tena. Songe tena.
Tusome tena.
Kitu hapa. Na kitu hapa nilikuwa Nimeandika hizi quotes ni nyingi, itabidi. Okay, tutaenda kwa fourth seal. Muhuri wa nne.
Muhuri wa nne.
Muhuri wa nne. Okay. Haya sasa niko naleta ambazo nazungumzia ngurumo za muhuri wa saba. Aha. Muhuri wa nne. Paragraph ya 47. 47.
Haya.
Aya ya 47.
47.
Hey, hiyo Kiswahili utanisaidia ndugu kwa sababu siipati vizuri.
Asante.
Okay. Aha. Okay. Tunaweza kusoma. Inasema, ndipo zile ngurumo saba zinatoa sauti zao za ajabu. Na Yohana alikuwa anataka kuandika, lakini Yohana alijua zilikuwa nini, lakini yeye hakuziandika, maana alikatazwa kuziandika hizo. Sasa sikiza hii statement nabii anasema, hizo kwa jumla ni siri kabisa,
Amen.
hata haziko katika mfano wala chochote kile. Twajua tu ilinguruma basi.
Basi.
Hapo hivyo. Wewe naye sema tu ilinguruma, ilisema nini? Sijui. Lakini nikiwa bibi harusi nitasikia. Itakapokuja nitasikia.
Ndio neno ile. Bibi harusi atasikia.
Yes. Wakati zitakuja tu pa. Praise God. Na kile kitafanyika, hizo hazihubiriwi na mhubiri. Yeye mwenyewe anaenda kuja nazo.
Amen.
Huyu alikuwa atume. Sisi huwa tunatuma rafiki yangu bwana. Nenda tongozea huyu msichana. Mimi nampenda sana. Ambie hata nikimuona yani nasumbuka tu. Kuna hiyo huyo mtu ambaye anatumwa kwenda kutongozea mtu msichana anaitwa nani?
Mshenga.
Mnamuitaje?
Mshenga.
Aha. Sasa wacha niwaulize swali. Hii mambo ya kawaida inaleta tu mambo ya kiroho. Huyu huwa anaenda na yale wewe umemwambia. Umwambie, aambie yeye yake. Huyo msichana anamwambia tu vile wewe umemwambia. Lakini sasa swali ni hili. Utamwambia maneno yote ile utanena na huyo msichana wakati umemchukua? Utaambia yako tu kidogo, ila amwambie huyo jamaa nataka wewe. Lakini hii ingine wewe mwenyewe.
Oui, ni siri.
Mungu awabariki sana. Okay. Nafikiri mmeona hapa amekataza. Huko alikataza, hapa amekataza. Hiyo haikuandikwa hapo. Praise God. Ni siri kabisa. Okay, wacha tuje hapa katika maswali na majibu, questions and answers. Maswali na majibu juu ya mihuri kwa hii kitabu tu. Maswali na majibu juu ya mihuri, paragraph ya 4. Yaani aya ya 4. Pengine singetaka kuwachosha. Nilikuwa nataka kama tunachoka tunafunga, tuna muda tutarudi.
Kwenye utasikia tu ndugu.
Alafu
Kweli tu kwenye unasikia kuchoka.
Okay, sawa. Aha. Alafu tutaanza fresh na ningependa kesho mje vizuri. Wadada mkuja na kalamu na karatasi. Hii inasaidia.
Unaweza kufunga brother. Unaweza kufunga sababu
Naona kuna kitu kinanongezea, kuna kuchoka. Kuna kuchoka na pia hii miili pia ina mambo. Si tungali hapa. Tumeenda mbinguni kweli? Bado tuna mambo mengi ambayo tunafanya, watoto sijui kitu gani na vitu vingine. So, naona ni kama nahukumika tu. Na vile unasema ni vizuri. Okay, wacha nisome tu hii quote peke yake. Nilikuwa nimeisema. Nisome tu hii alafu tuende kesho tutarudi tuanzie hapo tukienda. Okay, sawa sawa. Nilisema maswali na majibu ya mihuri, alafu aya ya 4. Yaani ndiye alikuwa anaanza anza tu maswali, hata hajaingia kwa maswali hapo mwanzo tu aya ya 4. Usikize kile nabii anasema hapa, alafu utaridhika na hiyo. Okay. Anasema hivi. Sasa unajua hii ilikuwa anajibu maswali, alafu amalize maswali ndiye aende kuhubiri hiyo muhuri wa saba. Na sasa tunakaribia ule muhuri wa mwisho.
Nakaribia.
Yaani alikuwa hajahubiri lakini ndio hii ilikuwa ni maswali. Sasa anamaliza ndiye aende kuhubiri huo muhuri. Anasema tunakaribia ule muhuri wa mwisho usiku huu. Kumbe ilikuwa ni siku hiyo tu, lakini usiku. Bwana akipenda. Na ni muhuri wa kisiri sana sana sana.
Amen.
Kwa sababu hata hautajiwi katika maandiko mahali popote. Hakuna mahali wewe utaenda hapa tuko unaenda kwa maandiko upate ati unataka kutafuta muhuri wa mambo yake haijui.
Kuna mfano wala chochote.
Alafu anasema hakuna mifano, hauna chochote cha kushikilia. Sasa sikiza hii statement inayofuata. Anasema nini? Hauna budi kuja moja kwa moja kutoka mbinguni. Direct will come from heaven. Hakuna mwanadamu atashughulika na hiyo. Itakuja tu kutoka huko kwa bibi harusi wake. Safiri naye.
Sio ya kanisa.
Unajua kanisa ni mchanganyiko. Nilikwambia mtu anapooa bibi yake, siku ile anamchukua yeye, ananena na yeye maneno, na hiyo maneno haambii hata yule mtu alituma. So hapa amemweka hapa hivi, wananena maneno, na hiyo sasa ni yeye na bibi harusi wa ndiye amesema itakuja moja kwa moja kutoka hapo. Kwa maandiko hakuna mahali utaenda kutafuta. Aliificha kabisa. Alijua na tutaenda tu kwa hii ujumbe kwa nini alifanya hivyo. Alijua, unajua kuna kitu, kuna mtu alikuwa anajiadhari naye. Shetani ni mbaya sana ndugu zangu. Wacha niwaambie. Ikiwa yale mambo yalifunuliwa mpaka shetani ameyachukua na anaanza kuyatumia vibaya. Alijua tena, atasema tu mwenyewe hapa, anasema nimeficha kwa sababu nilikuwa najua hii jamaa angeleta shida kwa hii maneno. Alificha kabisa. So that shetani atashituka tu, watu walienda. Hey! Oh!
Wameenda.
Kwisha. So my brother, wacha tukome hapo, tutaendelea kesho Mungu akipenda. Kama Mungu atatusaidia tuweze kuwa hai, na kama atakuja usiku wa leo, tuko tayari kwenda naye. So brother, wacha tuweze kushukuru Mungu. Wacha tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati huu wa jioni ambapo Mungu kwa kurudishia shukrani, kwa sababu umetupenda mpaka ukatupa uzima mpaka siku ya leo. Tazama, umewezesha watoto wako Baba, wameacha shughuli zao, wameweza kuja hapa kusikiza neno lako. Mungu wa mbinguni, naomba ya kwamba rehema zako zikalie juu ya kila mmoja wao.
Ndiyo.
Endelea kutufungua macho Baba, kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho ambapo wakati wowote tunakutarajia Bwana.
Ndiyo Bwana.
Tunaona shida zinaongezeka duniani. Dunia imekuwa mbaya ambapo hata tungependa kuishi Baba. Mungu, najua ya kwamba hakika.
Ulipomfunulia nabii wako mambo haya, ilikuwa ni kwa kusudi la kutayarisha bibi harusi.
Mm.
Baba, tayarisha watoto wako.
Mm. Mm.
Mungu wetu, tufanye tuweze kuchukua yale ulinena, ili kusudi yatutayarishe, yatufanye tuweze kuangalia juu, tungoje kule kuja kwako Bwana.
Mm. Mm. Mm.
Asante Mwokozi, nakabidhi wapendwa hawa wote mikononi mwako, wahifadhi chini ya utawala wako.
Thank you, Lord. Mm. Ndiyo Bwana.
Tazama katika hali waliomo Baba, wanapitia hali nzito.
Ndiyo.
Baba, wasaidie, wahifadhi chini ya utawala wako, warehemu Baba, walinde kwa sababu wamejali neno lako.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Asante Mwokozi, naamini kwamba umetusikia katika jina la Yesu Kristo tuomba.
Thank you, Lord. Mm.
Amen.
Amen.
Bwana awabariki.
Mon chemin.